Kocha wa Simba amekuwa kocha bora wa mwezi Februari, kashinda mechi mbili, kapata sare moja.
Mwezi Januari, Februari. Moja.
Lakini nikawa naangalia hata kocha wa Dodoma Amani akiwa na Dodoma Jiji kwenye mwezi huu ameshinda mechi mbili na sare moja.
Na sare moja.
Tena hiyo sare kapata na Simba, na hiyo si ndo kocha wa Simba naye kapata sare na Dodoma, na yule kamtandika KMC goli 3, kamtandika KMC akamtandika TRA.
Na Simba. Yes.
Sasa huyu coach kama huyu ama timu yake, na timu imetoka huko chini ikasogea mpaka nafasi nadhani ya 6, wao wanakuwa hawajafanya vizuri, na hata kwenye kinyang'anyiro sijamsikia.
Yes, na mbona nilikuwa nataka nikwambie, mbona huyu mtu hata kwenye kinyang'anyiro hayupo?
Hayupo.
Maana yake ni kwamba wewe umechelewa kuhoji.
Nimechelewa.
Yaani ungehoji kipindi kile ambapo makocha wanaingia kwenye hicho kinyang'anyiro, kwa sababu imepita muda sana, na ukiangalia ni makocha watatu tu walikuwepo kwenye hicho kinyang'anyiro.
Ndio.
Ibenge, Gonsalves na Baka. So it's obvious inawezekana Baka akawa amechukua kwa sababu huyu ambaye unamsema pia hayupo.
Lakini huyu anastahili hata kuingia sasa. Hata awemo tu sasa ili na idadi inatakiwa wawe watatu tu, washindane tu watatu.
Yes, inawezekana. Hapana, hapana. Hapana. Makocha hata watano wanaweza kaingia.
Evans, nina hoja.
Yes. Una hoja ndio.
Hoja unayo.
Yaani hoja ipo. Yaani kwa nini huyu mtu hayupo? Na tunachozungumza hapa ni performance ya timu unayoifundisha, na ukiitazama Dodoma imeperform.
Yes.
Yaani hicho ni kitu ambacho kinaonekana wazi, uhitaji kutumia sijui walinzi, uhitaji barua ya mwenyekiti kama anavyosemaga Ashraf. Kwa hiyo naamini alikuwa ana deserve kuwa hapo hata kama asingeshinda yeye.
Akawemo kwenye kinyang'anyiro.
Yes, lakini kuwa hapo ni moja kati ya vitu ambavyo yeye pia mwenyewe kama mwalimu kuna namna tu vinamtengeneza kiakili kwamba unachokifanya kinaonekana.
Kinaonekana.
Unajua hivi vitu vimekuwa vinatokea ukiangalia hata kwenye ligi za watu.
Yeah.
Pep hajawahi kushinda tuzo yoyote ya kocha bora wa mwezi.
Really?
Hajawahi kushinda kocha ya tuzo ya kocha bora wa mwezi. Lakini yeye haimaanishi kwamba Pep ni kocha mbaya. Kuna nyakati unafanya hivi, kuna watu wakiwa wamefanya timu zao zimefanya vizuri, wanawapa hizi tuzo kwa ajili ya kuendelea kuwa motivate kwamba mnachokifanya ni kitu kizuri. Lakini ukiangalia kwenye mwezi huo unaweza kukuta Pep timu yake imefunga magoli mengi, imeshinda michezo yote mitatu, lakini tuzo hajawahi kushinda. It means unataka kuniambia misimu yote hiyo kwamba watu hawaoni Pep anachokifanya, lakini mwisho wa msimu kocha bora wa mwezi anaenda kwa Pep Guardiola. Kwa hiyo mimi naamini kuna muda kuna watu wana deserve kuwa hapa. Tusiangalie kwa sababu hii ni timu gani. Tuangalie performance ya timu na aina ya walimu pia ambao wamekuwa wanafundisha. Muda mwingine walimu sio kwamba hawawezi, lakini nani anaweza akawa ana motivate. Unajua hivi vitu pia hayo vimekuwa vinatoa motisha kubwa sana kwa makocha, pia kwa wachezaji.
Ndio.
Performance yako inaendelea kuwa hapo, na ndio maana ukiangalia wanahitaji mwendelezo wa unachokifanya ndani ya mwezi husika. Kwa kama timu yako ndani ya mwezi husika imeweza kukusanya alama 7, sio jambo rahisi. Kuna watu hata alama 4 wameshindwa kufikisha. Kwa hiyo mimi naamini alikuwa na deserve kwa hapo, hata kama asingeshinda.
Yeah. Okay. Ashraf Junior, Depo anachukua tuzo ya mchezaji bora wa mwezi. Na hii kwako ina kipingamizi chochote?
Na aliokuwa nao kwenye kinyang'anyiro ni Rushine De Reuck na nani mwingine yule umemtaja?
Roshan The Rock. Je, nikutajie hapa. Lakini wewe una changamoto yoyote? Hapa yuko na Roshan The Rock na Idi Seleman Nado wa Azam.
Kwa hao ambao wako hapo sina doubt kupewa yeye.
Yeah.
Yaani kwa hao ambao wako hapo Idi Suleiman Nado pamoja na Rushine De Reuck, sina mashaka yeye kupewa kwa contribution ambayo ameonyesha kwenye mwezi Februari, magoli mawili ambayo yalikuwa ni muhimu na kuisaidia timu yake kupata alama 3 na kuendelea kusalia kwenye msimamo wa ligi kuu kwa maana ya kuongoza ligi. Kwa hiyo kwa upande wa Depu sina shida kupewa hiyo tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Februari.
Vipi kwa Rushine? Au ni kwa vile ni beki?
Anafanya kazi nzuri. Unajua kitu cha msingi ambacho tulitakiwa kuhoji hapa, sawa eh? Before hata kuanzia kwa kocha huyo. Mimi nilikuwa natamani, sijui, lakini nilikuwa natamani kuwepo na utaratibu wa kueleweka ambao unaonyeshwa ili mtu awe mchezaji bora au kocha bora anatakiwa afanye nini kwenye mwezi husika. Yaani yasiwe tu maoni kwamba watu tu wanakaa watu wanapiga piga kura kwamba huyu anafaa huyu hafai. Kuweke, yani kuwepo na vigezo maalum ambavyo vinamuonyesha kwamba huyu kwa huu mwezi, yani kusiwe na maneno baadaye. You understand?
Kwa sababu
Kwa mfano, mmetoka kuzungumzia issue ya kocha, si ndio?
Yes.
Kuna kocha amefika kile ambacho amekifikia huyo kocha ambaye amepewa kocha bora wa mwezi. Yaani mnatuamini, yani mnatuambia mmetumia vigezo gani Ili tuelewe kwamba kocha Dodoma Jiji hakustahili kuwa kocha bora wa mwezi, alafu huyo kocha wa Simba ndo alikuwa anatakiwa kuwa kocha.
Kibaya zaidi ni kwamba kocha Dodoma Jiji asingeweza kuwa kocha bora wa mwezi kwa sababu hajaingia kwenye nomination.
Maana yake hayupo pia. Sasa kama huyu ambaye ameshinda hatofautiani matokeo aliyopata na kocha ambaye hayupo hata kwenye kinyang'anyiro. Yaani huyo mmemweka hapo kwa sababu gani na huyu mmemtoa hapo kwa sababu gani?
Labda pengine matokeo ya
Hapo sasa unaiuliza bodi sasa.
Ndio hiyo naiuliza. Sijui unanielewa.
Mwambie bodi, wanawauliza nyinyi bodi.
Yaani kama huyo kocha ambaye amekuwa kocha bora wa mwezi ameshinda game mbili, ametoa sare moja.
ndio.
Kuna kocha mwingine amefikia target kama hizo, hayupo hata kwenye kinyang'anyiro.
Ni kweli.
Do you think huyo kocha angekuwa kocha wa Yanga ndo amefikia hiyo, asingekuwepo kwenye kinyang'anyiro?
Na singepata manake watu wangeanza maneno kwenye mitandao.
Tungeanza kudoubt, si ndio? Kwa wakati mwingine tuweze jitihada za makocha wengine wanaofanya kazi kwenye hizi timu za madaraja madogo kwa kuangalia makocha ambao wanafanya vizuri kwenye timu kubwa. You understand? Kwa sababu mimi nahitaji nije niambiwe na bodi wamezingatia nini? Yani how comes kocha ameshinda mechi mbili na hiyo sare wote wamepata kwenye mechi hiyo moja.
Lakini Ashrafu, hiyo sometimes inatokea. Yaani haimaanishi kwamba bodi walikuwa wamefanya hichi kimakusudi. Inawezekana sometimes inatokea tu kwamba hawezi kupatia kila wakati. Yaani kwamba bwana.
Sasa ndo tunahoji, tunafahamu kwamba huwezi kupatia kila wakati, si ndio? Lazima tuhoji.
Wewe kwa nini hauhoji kwa nini Depo amechukua tuzo?
Yani kwa nini hata kwenye bora hata angekuwepo kwenye kinyang'anyiro kwamba alisahaulika.
Na hapo ndo maana Msizili Juma ameuliza kwani makocha anatakiwa kuwa watatu tu. Na mimi nikamwambia sio lazima wawe watatu hata watano kwa sababu kama wote performance zinafanana.
Sawa, no, okay. Kwenye kinyang'anyiro walikuwa wangapi?
Si watatu tu.
Watatu amewashinda wawili na
Watatu.
Na wengi na mara nyingi wanakuaga watatu.
Okay. Sorry. Ndo nataka twende sawa. Au wawili ambao wamewashinda, au wawili ambao Steve Barker amewashinda walikuwa wanafikia mafanikio kwa mwezi yale ambayo aliyapata kocha wa Dodoma Jiji.
ni kama dakika tu za nyongeza za ligi yetu.
Ha?
Inaweza.
Tuuliza sasa.
Ndio yani tunaulizana. Yani kwamba
Tuulizane na wewe ujiulize, Azam kwenye huo mwezi kwenye mzunguko walioenda ana sare
ana sare nyingi, ana sare nyingi.
No.
nyingi.
Sijui unanielewa?
Jamani.
Kwa hiyo ni kwamba sawa.
Tunazungumzia Februari hapa. Yes. Februari Azam wameshinda goli 2-0 dhidi ya timu ya KMC, wameshinda 3-0 mbele ya timu ya Mtibwa, wameshinda bao wameshinda mechi mbili tu.
Wameshinda mechi mbili.
Mechi mbili tu ambazo wamecheza.
Mechi mbili
Februari, kwa sababu hapa tunaangalia Februari. Februari tu.
Februari tu.
Februari 22 na Februari 25 ndo wamecheza.
Ibenge, okay.
Yes.
Ibenge ameshinda mechi mbili tu. Sio?
Yani ana clean record 2-2.
Yes. Alafu kocha wa Simba ameshinda mechi mbili, amesare moja.
Wa Yanga
Wa Yanga nikiangalia hapa mwezi Februari ni kwamba ameshinda goli 1-0 dhidi ya Namungo na ameshinda 5-0 mbele ya timu ya JKT Tanzania.
Amecheza michezo miwili tu.
Hiyo ni clean record pia 2-2.
Sawa.
Yes.
Steve Barker amecheza mechi tatu Februari. Ameshinda mbili, amesare moja.
moja
Kocha Dodoma Jiji ameshinda mechi mbili, kasare moja.
Kasare moja dhidi ya huyo Beka mwenyewe.
Alitakiwa kuwepo kwenye kinyang'anyiro hata kama singepata.
Tukiangalia Dodoma Jiji hapa sasa. Dodoma
Na pengine hata Ibenge kati ya Ibe
Mimi yani
Dodoma hapa, Dodoma unajua Juma, Dodoma wametoa sare mbili, mechi 4, sare mbili na wameshinda mara mbili.
Wamecheza mechi 4 dhidi ya Mbeya City pia.
Dhidi ya Mbeya City.
mwezi wa pili.
Yes, mwezi wa pili. Wamecheza Februari 3, wamecheza sare 1-1 dhidi ya Mbeya City.
Manake hajapoteza hata mechi moja.
Yes, hajapoteza mechi hata moja.
Ni performance nzuri kwa timu kama Dodoma Jiji.
Nafikiri
Mimi naweza nikamuelewa zaidi Ashraf
unafikiri
Yes.
na Juma wote ambao wamehoji kuhusiana na hichi kitu, kwa sababu kama kocha amecheza mechi 4, ameshinda mechi 2, ametoa sare mechi 2, maana yake ni kwamba huyu kocha amechukua pointi 8
Huyu ndo kacheza mechi nyingi na amesare mbili. Hawepo hata kwenye kinyang'anyiro.
unajua
Yaani kwamba kasahaulika.
katika michezo minne.
Sasa ngoja tunamkumbusha mtu kuwekeza, na wewe unatakiwa uwekeze, na sehemu nzuri ya kuwekeza ni Sanlam.
Yeah.
Unajua hii mambo ya kuambiwa kwamba sasa namba hii haipatikani, kule uwekeze, kule nauli yako inaliwa.
Yeah, sure. Kabisa. Reliability, unapoteza fedha.
Ashaenda kwenye Samia Cup kuzimia simu.
Kweli.
Na mimi nishasema, sema sitaki kusema hiyo kauli.
Anawasha saa 9 kwamba umeme ulikatika jana. Sasa tuwekeze Sanlam Allianz.
Yes. Karibu sana Sanlam Allianz Investment, mabingwa wa uwekezaji hapa Tanzania na Afrika Mashariki. Na of course hapo utapata majibu yote kitaalam kuhusiana na uwekezaji, akiba na nidhamu ya fedha. Mnaelewa nimetaja vitu vitatu: uwekezaji, akiba na nidhamu ya fedha.
Ndio. Akiba ndio. Ndio.
Sasa Juma, kuna hichi kitu kimoja katika hivi vitatu ambacho ndo tatizo la watu wengi sana ambacho hawawezi kukisolve kirahisi bila kupata hiyo tunasema huo msaada.
Ndio. Ndio.
Nidhamu ya fedha bwana.
Nidhamu ya fedha.
Nidhamu ya fedha. Sio unaisalimia pesa shikamoo.
Ndio.
Yaani nidhamu ya fedha, ukiwa na pesa unafanya nini?
Ndio.
Sawa bwana, eh?
Ndio.
Kwa hiyo Sanlam Allianz Investments pia wanaweza kukusaidia katika eneo hilo. Anza uwekezaji wako kupitia mifuko yao pamoja ya Unit Trust Funds na Sanlam Allianz Pesa Money Market Fund. Wekeza kuanzia shilingi 10,000 tu. Huu ni mfuko wa kwanza, Sanlam Allianz Pesa Money Market Fund.
Ndio.
Huu ni mfuko wa Kitanzania Tanzania ambao unawekeza fedha ya Kitanzania, na ufunguzi wa mfuko huu ni kuanzia shilingi 10,000, afu baadaye utaanza kuweka kuanzia shilingi 5,000 kuelekea juu. Lakini kuna hii Sanlam Allianz USD Fixed Income Fund.
Ndio.
Hii inahusiana na fedha za kigeni, especially United States dollar. Na maanisha US dollar.
Ndio.
Na hapo unaanza kuwekeza kuanzia US dollar 1,000 na upate faida nzuri sokoni. Kumbuka unaweza kuweka, kutoa au kuongeza fedha zako wakati wowote kulingana na malengo yako.
Ndio.
Fedha yako ipo salama kabisa chini ya CMSA.
Ndio.
Kujiunga ni rahisi sana, tumia neno wekeza kwenda namba 0760 800 006, 0760 800 006 na watakuhudumia papo hapo. Cheki nao kwenye social media za kwa jina la Sile Invest TZ. Wengi wameanza, jiunge nao na uwekeze katika safari yako mpya ya uwekezaji leo. Sanlam Allianz Investment, wekeza kwa kujiamini.
Na kuna watu wao nidhamu yao ya fedha inakuja wakibakiza buku. Ndio hapo buku au buku mbili.
Afu hiyo kweli. Hiyo kweli.
Hapo hata soda anywi.
No.
Hapo hata ufanye kitu gani?
Hapo sijui inakuwagaje.
Yani hapo
Yaani eti unajifanya umesanuka hivi.
umesanuka sasa. Hivi namna gani? Hapo unalalamika tu yani. Hapo nidhamu unayo lakini kabisa.
Na hapo na watu wanamkumbukaga Mungu. Mungu nisaidie.
Lakini ukisha kuwa uko vizuri, mzigo umeingia, mambo yamesoma pale, unalete kama tulivyo.
Wewe zungusha baba. Ya. Lete kama tulivyo. George Magunga mpe 4.
Unajua Juma, vijana wengi hatuna elimu kuhusiana na fedha.
Ndio tunataka wewe ulete, utengeneze, uandae semina ya elimu ya fedha. Sasa twende, ulitaka kuongezea kuhusiana na Dodoma pamoja na tuzo. Ulitaka kuongezea kitu hapo?
Yeah, nilitaka kuzungumza kitu kwamba unaweza ukafunga magoli mawili au matatu na mimi nikakutafsiri kama wewe bado sio mchezaji bora wa mwezi.
Ndio. Okay.
Inawezekana ukawa ulikuwa ni mfungaji bora huu mwezi.
Hapo unazungumzia issue ya Aurele ya au nani Depo?
Yeah, of course. Unajua na mashaka na watu ambao wapo kwenye hizi kamati. Inawezekana na namna ambavyo wanaamua, wanafanya maamuzi kwa wakati wa kutoa hizi tuzo.
Mashaka na uwezo wao au namna wanavyoamua. Okay. Ndio.
Inawezekana kigezo chao kikubwa ni takwimu, na kwa bahati mbaya sana takwimu ambazo huwa wanadili nazo wao ni takwimu ambazo ni takwimu za jumla ambazo ndo zinapatikana zaidi. Kwa maana huyu amefunga magoli mangapi kiza, huyu kashinda mechi ngapi, au huyu ametoa pasi ngapi za usaidizi wa mabao. Lakini kwenye football kuna takwimu nyingi sana, nyingi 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 vibaya mno. Mimi naweza nikakupa mfano. Tuchukulie kwamba kuna wachezaji wawili ambao wamefunga magoli yanayofanana.
Yes.
Unafanyaje sasa hapo? Yaani wamefunga magoli mawili mawili na wote timu zao zimeshinda kwenye michezo miwili iliyopita.
Ndio maana mimi nilihoji hapa.
Unaigawaje ile tuzo?
Kwa sababu hata
Unanielewa? Kwa unachokimaanisha ni kwamba hata kwa makocha Juma,
Ndio. Ndio.
unaweza ukashinda michezo yako miwili na mwingine akashinda michezo yake miwili, alafu kuna mmoja akashinda mchezo mmoja akapata sare moja.
Ndio.
Unanielewa?
yeah.
Lakini pia huyo hata aliyeshinda mchezo mmoja na sare moja, kuna maeneo watu huwa wanahoji kwa maana ya performance. Yaani matokeo ya ushindi yanaweza kukunyima picha kamili ya nini ambacho kilitokea kwenye mchezo husika. Unanielewa?
Kwa hiyo tukiwa clear hapa, si ndio? Pamoja na kwamba hajawa nominated kwenye tuzo ya kocha bora wa mwezi.
Yeah.
Kwa mujibu wa maelezo yako, inawezekana kocha wa Dodoma Jiji ndio kocha ambaye amefanya vizuri sana kwa mwezi wa pili.
Yeah,
Na alipaswa kuchukua hiyo tuzo.
of course iliwahi kutokea kwa Yusuf Chippo wa Mtibwa Sugar.
Yeah.
Yes.
Unajua ukiangalia Dodoma Jiji nje ya matokeo, kama kuna watu wataalamu ambao wanagawa zile tuzo, na naamini hao wanatakiwa kuwa makocha wa zamani, sawa, yani technical, watu ambao wanajua masuala technical.
Yes.
Unaweza ukaassess tu usimamizi wa wachezaji ndani ya Dodoma Jiji, kwa maana ya wachezaji wanakuwa, viwango vyao vinasogea. Hiyo ni impact kutoka kwa mwalimu nje ya matokeo yanayopatikana. Mtindo wa uchezaji wa Dodoma Jiji una ushawishi kiasi gani?
Ubunifu wa kimbinu kwa Dodoma Jiji. Nini ambacho Manjiosi amekibadilisha? Kwa sababu Juma, Dodoma haikuwa hivi ilivyokuwa leo.
Ndio.
Dodoma walianza msimu vibaya. Sasa baada ya Manjiosi ya kufika au kwa huu mwezi Februari, ni kitu gani amekibadilisha zaidi kwenye ufundishaji wake? Hivyo lazima vitu tuangalie nidhamu ya timu.
Ndio.
Hii timu ilikuwa na nidhamu kiasi gani? And then tunakuja kwenye matokeo. Japokuwa matokeo ni kigezo kikubwa, lakini wenzetu wanaangalia vitu vingi, kwa sababu kuna siku makocha atakuja kufanana kila kitu. Umeshinda mechi tatu, nimeshinda mechi tatu. Okay, tunafanya assessment kwenye maeneo gani mengine? Kwa lazima tuwe
Hapo ndo hapo wanaangalia ukubwa wa timu.
ndio tunafanya
Ikishafika tu hapo tunaangalia ukubwa wa timu.
Yaani maana yako ni kwamba bodi kwenye hii kamati ya tuzo wao wanadili na timu kubwa.
Ah, no, yeah, of course, kwa sababu kwa asilimia kubwa huwaga wanabeba. Tushawahi kuona kwenye mazingira mengi ambayo hawa makocha wa madaraja la kati wanafanya vizuri lakini hawapewi. Unanielewa?
Ndio.
Mfano huu mjadala ambao tuko nao sasa hivi hapa. Yaani kila ukiangalia kama kuna sababu ambayo imewekwa ya nje ya mpira, it is okay, nakubaliana nayo. Lakini kama ni mpira huu ambao tunauangalia, kuna improvement kubwa imefanyika Dodoma Jiji. Kwa wachezaji ambao wako nao na matokeo ambayo wameyapata Februari, unatakiwa kuwapigia makofi kwa kile ambacho wamekifanya Juma. Michezo minne hajapoteza hata mechi moja. You understand? Kitu ambacho hata Azam hana uhakika wa kukupa mechi nne akawa anashinda zote au aka maintain. You understand? Na hiyo timu ambayo ina hiyo quality kuliko Dodoma Jiji. Lakini huyu mwalimu ambaye ameiwezesha timu kwenye michezo minne Februari hajapoteza mechi hata moja na ametoa sare na Simba, anashindwaje kuwepo hata yani kwenye kinyang'anyiro?
Ndio.
Yani bora angekuwepo tuone kwamba amekosa, amepewa Steve Barker.
Tupo mwaka wa mbele. Imewashika.